Kwa tunamshukuru Mungu kwamba amekuja tena naye kututia moyo ili tusonge nini mbele. Lakini pia hapo hapo leo pia tutakuwa na kongamano mchana kama mwenyekiti wetu kama alivyoeleza, tutakuwa na fellowship kubwa mchana, kongamano la fellowship mchana ambao anaalikwa mtu yoyote tuje tushiriki, tumege mkate kwa pamoja. Ni kongamano la maombi nzuri sana ambalo hata baba askofu ni mwalikwa pia, lakini hao ni watu wake pia, lazima pia shiriki. Kwa hiyo atakuwepo mpaka mchana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Ni bahati kubwa. Wapendwa wa Bwana, nilisema hivi, heshima na utukufu wa Mungu uliokuwa umeondoka umerudi sasa. Narudia kusema hivi, wana Ruanda, heshima na utukufu wa Mungu uliokuwa umeondoka, Rwanda ilikuwa imetangaziwa ikapotea, lakini sasa heshima na utukufu wa Mungu umerudi sasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliyetupenda, aliyetubariki, aliyetutia nguvu. Mungu atubariki na Mungu atuwezeshe. Na wengine wanasema wameondoka, wameenda wapi? Nani? Kanisa gani? KK County. Na wengine wameanza kusema tuwasikilize wenzetu alafu tutarudi. Kwa hiyo tunashukuru Waluteri ambao tupo, tutaendeleza kazi ya Mungu na kazi ya Mungu itaendelea, kwa sababu kazi ya Mungu alianzisha ni Yesu peke yake aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo ninasikitika sana kwa wale ambao wanafuata wanadamu. Lakini unamfuata Yesu, lazima usimame kwa miguu yako mpaka Yesu akukute kama utarudi. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba pengine hii katibu mkuu pengine lakini nipende kuwakaribisha Wakristo wetu wote. Karibuni sana katika ibada hii, karibuni sana. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwatunza na muendelee kusimama na Mungu siku zote za maisha yenu. Bwana awatunze katika yote. Lakini pia katibu ameshakaribisha zile kwaya ambazo ni kwaya ya vijana kutoka Sinai, ni kwaya ya vijana kutoka Sayuni, ni kwaya kuu kutoka Kanani na kwaya kuu kutoka Itua, ndio wageni wetu. Na mwisho ni kwaya yetu kuu ya ushirika wa Ruanda ambao tuliishi muda mrefu. Kweli kwaya kuu tunawashukuru sana. Wiki iliyopita tulikuwa na kwaya ya uinjilisti, nafikiri yenyewe tazani baada ya pili. Hawakuwa wengi sana, lakini walikuwepo kwaya ya uinjilisti. Huko, oh, mbarikiwe sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Mbarikiwe sana. Kwa hiyo kanisa linasonga mbele, kanisa sio la mtu hata siku moja. Ni la Bwana Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu awabariki na Mungu awatunze wanakwaya, muendelee kumtukuza Mungu katika yote. Baadaye na sisi tutawatafuta vijana, tuwe pamoja na vijana, tuunde kwaya nzuri nzito ya vijana. Kwa katika haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwa karibuni wana Ruanda, mjisikie kwamba mko usharikani kwenu. Hakuna atakayewatikisa, maana Yesu yupo. Na shida iliyokuwepo imekwisha. Kwa tusimame na Yesu aliye hai. Usisimame na watu hata kidogo. Bwana awabariki na Bwana awatunze katika haya yote. Yalikuwa ni machache ambayo nataka nizungumze. Sasa nimkaribishe kaimu katibu mkuu wetu, kaimu katibu mkuu wetu wa Dayosisi yetu ya Konde, ambaye pia ni afisa habari wa dayosisi yetu ya Konde, ili kusudi sasa kukaribisha ugeni mbalimbali katika dayosisi. Kwa sasa akiwa kwa askofu msaidizi mkuu wa majimbo, mjue kwamba ni dayosisi nzima tumesali hapa. Amen. Amen. Karibu baba, nipate kukukaribisha ugeni wako. Amen. Pigieni makofi mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwepo katika ibada hii ya leo. Nasikia amani na furaha moyoni sana. Ninaitwa Ezra Mbenanga, mwinjilisti, afisa habari na mawasiliano wa KKKT Dayosisi ya Konde, lakini anapokuwepo katibu mkuu hayupo, basi na kaimu nafasi ya katibu mkuu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, hasa ushirika huu wa Ruanda kwa ajili ya kusimama mpaka sasa. Mungu awabariki mno. Lakini pia nilete salamu kutoka Dayosisi ya Konde. Dayosisi ya Konde iko pamoja na ninyi, inawaombea na inawaunga mkono kwa kila jambo linaloendelea. Haya mengine yanayopita ni chafya. Unapokuwa na homa, kuna mambo mengi yanatokeza katika mwili, Yatafika mahali yataisha tu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, na yeye hakawii kutujibu maombi yetu, na kila wakati anapigana kwa ajili ya kanisa. Niwatie moyo na niwaombe mwendelee kuliombea kanisa na kushikamana kuwaombea viongozi ambao Mungu ametupa wa kuliongoza dayosisi hii na kanisa letu, kwamba tusiache kuomba kila wakati. Bwana atatenda na Bwana atafanya kwa jinsi ambavyo amekusudia kufanya kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Dayosisi ya Konde ipo salama na itaendelea kusimama salama kabisa. Wale wote wanaoendelea kupinga, wanaoendelea kuleta vikwazo katika dayosisi ya Konde, kwa kweli tuseme tu kwa wazi kwamba Mungu atashughulika nao. Na nichukue nafasi hii pia kuwaomba na kuwaasa wale wote wanaoendelea kuleta chokochoko kwa ajili ya kuchokonoa amani ambayo Bwana anaendelea kutengeneza katika kanisa, waache mara moja. Na wale ambao wanachukua vyombo vya kanisa kwa kuvitaifisha, kwa kuvificha, waache mara moja, waache mara moja, waache mara moja. Sisi hatutavumilia mtu yoyote ambaye kwa namna moja au nyingine atabadilisha au atafanya chochote kubadilisha image ya kanisa, hasa Dayosisi ya Konde, kwa kubadilisha majengo, kwa kubadilisha vifaa vingine, kwa kuvichukua na kuvihamisha na kubadilisha vikawa taasisi nyingine. Hilo ni kosa la sheria, na Dayosisi ya Konde haitanyamaza kimya. Tupo imara, sio kwamba tumenyamaza, lakini kwa kuwa sisi ni watu wa rohoni, tunasema waache mara moja, vinginevyo mambo yatakuwa mabaya. Asanteni sana. Nichukue nafasi hii, nimepewa nafasi ya kutambulisha wageni. Naomba niwatambulishe wale ambao hawana kola, wale wanaofanana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongozana na madereva wawili, dereva Baba Askofu Boaz, sijui yuko wapi, yuko nyuma kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha proper channels. Habari nyingine ukiisikia huko ni fake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata ibada zetu hizi tunazirusha kupitia YouTube, ibada zetu zote. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa taarifa zetu kupitia idara ya habari na mawasiliano ya Dayosisi ya Konde peke yake. Sijui gazeti sio la nani, gazeti la nani, Tutatoa kwenye magazeti yetu ya Upendo, tutatoa kwenye televisheni yetu ya Upendo, na tutatoa kwenye channel zetu ambazo zimewekwa rasmi kwa ajili ya kutoa mawasiliano kwa ajili ya kazi ya Mungu, hasa katika Dayosisi ya Konde. Mungu awabariki sana. Karibu kwa jibu.
Kwa askofu, msaidizi wetu askofu ambaye atajitambulisha kwenu. Baada ya kujitambulisha, pia ndiye kukaribishia baba askofu ili kuendelea na taratibu ambao baba askofu atatuletea maneno mazuri pia. Asante.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli kwangu mimi ni furaha. Inawezekana ni mara yangu ya kwanza kukanyaga madhabahu hii tangu nimekuwa msaidizi wa askofu. Sio mara yangu ya kwanza tangu nilizaliwa, hapana, tangu nimekuwa msaidizi wa askofu. Lakini naomba nisome maneno haya kabla sijamkaribisha baba askofu kusema yale maneno ya dayosisi yetu na salamu za dayosisi hii. Ukisoma Yeremia 17 mstari wa 5 anasema, Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maneno haya, nataka ziwe ndio salamu kwenu. Kanisa ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni la Mungu, na kama kanisa la Mungu, Mungu peke yake ndiye anayejua kanisa. Wakati mwingine wachungaji tunasahau, wakati mwingine tumetumia na lugha za ajabu. Samahani wachungaji wenzangu, tunasema Wakristo wangu. Wewe ni Wakristo, hawa ni Wakristo wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine wanatusikiliza sana mpaka tunawapoteza. Kanisa ni la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa ni la Mungu, Nabii Yeremia anatuasa anasema, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Tuomba watu wa Mungu, tuendelee kuliombea kanisa, tuliombee kanisa ili tuwe na mshikamano, tuliombee kanisa liwe na nguvu, tumuombe huyu Bwana wa kanisa atushikamanishe. Amen, atushikamanishe. Akitushikamanisha tukawa kitu kimoja, kama vile tulivyo na ubatizo mmoja na roho mmoja, basi tutasimama sawa sawa. Amen, tutasimama sawa sawa na tutasimama sawa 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 na mapenzi ya Mungu. Usihangaishwe na mawazo ya mwanadamu, hata akiwa msaidizi wa askofu, hata akiwa baba askofu, hata akiwa mkuu wa jimbo. Wewe tumaini lako weka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na Mungu, tembea kama mtu mwenye imani, tembea na unaposema mtu mwenye imani ni mtu ambaye anamtanguliza Mungu siku zote, si ndio? Usihangaike sana. Tunaomba maombi, tunaomba maombi, tuko kutoka shirika mbalimbali hapa, tunaomba maombi yawe ni mkazo nyumbani mwetu na kwenye makundi yetu. Amen. Kwenye nyumba zetu na kwenye makundi yetu ya maombi, tuwe na maombi. Hata tukutane kama kwaya ya vijana Sinai, tuombe kwa ajili ya kanisa. Hata tukutane kama kwaya kuu ya Ruanda, tuombe kwa ajili ya kanisa ili mshikamano uwe mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi tusiache zile ibada za asubuhi za maombi. Wale wenye nafasi nzuri ufike kwanza wazo la Mungu, lakini usisahau kuombea dayosisi yako ukifika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini hayo nimetamani kukualika wewe, maana ni idara inayoniangukia kwamba hakika tukiwa tuna watu wa maombi na neno la Mungu litakuwa taa ya miguu yetu. Amen. Nichukue nafasi hii nimkaribishe Baba Askofu. Baba Askofu, hawa ni wanakonde wa usharika huu wa Ruanda pamoja na sharika ambazo zipo katika jimbo letu la Mbeya Mashariki. Wanatamani kusikia ujumbe kutoka kwako, wanatamani kusikia salamu, lakini pia na salamu za dayosisi pia. Karibu uwasalimie.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu leo niwe na machache sana. Jambo la kwanza, kanisa ninawapa pole kwa yote ambayo mmepitia. Yesu mfariji wetu, nguvu yetu, atasimama na amekwisha simama. Jambo la pili, sisi leo tumekuja kusali kuungana pamoja nanyi. Hatukuja na mambo mengi makubwa, tumekuja kuabudu pamoja na watakatifu hawa. Ndilo ambalo tumelifanya tufike hapa. Asante kwa ibada ya Jumapili, lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya siku ya leo pia. Tulitamani sana tunapoabudu namna hii iwe ni siku pia ya kumtia moyo mwenzetu mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki ambaye alikuwa ameanza kazi lakini uhamishoni kwenye nyumba ya kupanga. Tunawashukuru msharika wa Sinai ambaye kwa muda wa miezi miwili wa Betheli ambao kwa muda wa miezi michache kwa jimbo alikuwa pale, lakini ofisi zilikuwa ziko hapa. Naamini kuanzia si muda mrefu taonekana hapa muda wote, iwe rahisi kwa wengi kuwafikia, maana hapa ni katikati. Na ndio maana umeona kuna umoja wa kuwa majimbo wamefika hapa kwa ajili ya kuja kumtia moyo mwenzao. Ilikuwa tu wachukua majimbo wote saba, lakini kuna wengine, mmoja huyo afya yake kidogo imesumbua, wa jimbo la Magharibi Mchungaji John Mwasakilali, na mkuu wa jimbo la Kusini Mchungaji Sokigwe Ndwanga Mwalusamba na majukumu fulani kule, ushirika wa Kyela hauna mchungaji. Mchungaji wa jimbo la Mbeya Magharibi Mchungaji Lusajano Sanga ana ugeni Pale usharika wa Mbeya mjini pamoja na baba askofu mstaafu yuko pale na katibu mkuu, ndio maana umuoni hapa yuko pale. Kuna ibada kama hii ya kutiana moyo na kwaya nyingine pia ziko pale. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kwa namna hii. Baba msaidizi wa askofu Mchungaji Daktari Meshack Njinga, nakushukuru sana kwa majukumu hayo. Mimi niseme ni bahati sana tumepewa jukumu kuanza na changamoto, kwa sababu ndio zinatukomaza, lakini zinatufanya tuwe karibu sana na Mungu, kwa maana ya kumwita kila wakati, kama alivyosema baba msaidizi wa askofu kwamba maombi sasa imekuwa ni chakula chetu. Naomba nitumie muda huu mchache pia kukuomba mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki. Sina hakika kwamba kuna halmashauri ya usharika hapa ndani ya muda mfupi huu kutengeneza halmashauri nyingine mpya ya usharika, na hii iende sawasawa na kamati ya fedha ya usharika. Inasikitika kuona kwamba huenda kuna baadhi ya watumishi wa Mungu waliokuwepo hapa, lakini nasikia hawapo. Basi naomba nitumie muda huu kumtambulisha mchungaji wa usharika huu mpya ambaye amepangwa hapa. Naomba usimame uje hapa, Mchungaji Israel Chipezya. Ni kijana mdogo, lakini sio mdogo kihuduma. Huu utakuwa ni usharika wake wa nne. Alianza kutumika usharika wa Mahanji kule Kyela, akahamishiwa usharika wa Kyela kufanya kazi nzito ya ujenzi wa kanisa. Baadaye akaenda kufanya kazi ya misioni Kamsamba. Sasa ameletwa hapa kuwa ni mchungaji mwenye uzoefu wa kutosha. Naomba tumpokee kwa mazito matatu. Ameripoti hapa wakati wote, nafikiri familia yake itafika hapa si muda mrefu, kwa sababu hapawezi kukaa bure hapa kukawa tupu katika usharika mkubwa. Mke wake yupo? Mama mchungaji, naomba usimame. Sikujua kama yupo. Naomba upite mbele hapa mama mchungaji. Sikujua kwamba mume Mungu aliwapa na mtoto huyu. Ugeukie kule ili Wakristo wapokee kwa pamoja. Sikujua kwamba amekuja na familia na mke wake. Sasa hii ndio familia ya mchungaji Israel Chipezya. Kwao ni kule kule Kamsamba. Mzaliwa huko, ni zao la kwanza la mchungaji kutoka eneo la misioni. Ndiye atakayekuwa mchungaji wetu hapa. Naomba sasa tuwapokee kwa ujumla wao kwa mazito matatu. Hawa watu wote hawa Chipezya, pasipo ubaguzi, ni wa kwako. Wana hamu ya kula na kunywa chakula cha rohoni, ukawaimarishe, ukawaombee siku zote. Asante. Basi naomba mkakae. Jambo la pili, zile huduma zote ambazo zilikuwa zikiendelea hapa za maombi na morning glory zitaendelea kama kawaida, kwa sababu ndio hayo majukumu ambayo tumeitiwa kuyasimamia. Alhamisi maombi mmesikia, na Jumapili na morning glory. Wale ambao mmepanga ratiba hazijaharibika kuanzia wiki ijayo, mwambie wale wanasema kumekufa, hakuna fellowship, hakuna morning glory, mwambie zinaendelea kama kawaida.
Jambo la tatu, naomba nitumie muda huu kwamba kuanzia ikiwezekana wiki ijayo ibada zilizokuwa zikifanyika mtaa wa Galilaya zinarudishwa kule, kwa sababu tunawakosa hata watoto wengine kuja kwenye ibada huku kwa sababu ya kuvuka barabara. Lakini pia tunatambua na sadaka ambayo imewekezwa pale na watu wa Mungu. Si muda mrefu tutampeleka na mtumishi kusimamia pale. Sisemi kwamba ni ushirika wa maandalizi, ila ni kituo kimojawapo muhimu watu waabudu pale, labda kama ni lazima kwamba siku ya usharika watasali hapa kama mtaa, lakini ibada zote kama ilivyokuwa mwanzo zifanyike pale ili kuinua mioyo ya watu ambayo ilianza kuzimia. Tutapeleka mchungaji au mwinjilisti wakati wote kuanzia sasa, msimamizi wa pale. Baada ya hayo pia naomba nitumie muda huu kuwashukuru sana wazee wetu ambao wako hapa, wachungaji wastaafu, mmewaona, mmetutia moyo muda wote. Naomba msimame kwa umoja wenu, wastaafu wachungaji, nimewaona mko hapa, mmefanyika kama mafiga kwa ajili ya kuisimamisha kazi ya Mungu. Mliomba, mmeumia, lakini mmetuimarisha, mmetutia moyo. Kuna mambo mengi ambayo hatuachi kujifunza kutoka kwenu ninyi watangulizi wenu, kwa sababu tunaona baraka. Yapo mengi tunapojifunza mengi mazuri kutoka kwa wastaafu mazuri, tunaimarisha. Hatutamani tujifunze mabaya. Mungu awatunze na Mungu awabariki katika majira haya. Asante, naomba tukae. Naomba niseme kwa ufupi pia, kule Mbeya mjini pia tumefanya mabadiliko ya uongozi wa usharika. Leo anatambulishwa mchungaji mpya, wengine mnamfahamu, anaitwa Mchungaji Charles Lubutila, ndiye atakuwa mchungaji wa Mbeya mjini. Mabadiliko ya viongozi wa sharika hayo hapa na kule yanaenda sambamba kuchukua nafasi pia hata za wale wainjilisti ambao wameondoka hapa kama kina hapa. Kwa hiyo tutaleta mwinjilisti mwingine hapa, na ndio maana nimetamani halmashauri ya usharika iinuliwe upesi, maana hiyo ndio yenye kusimamia hata watumishi wengine hao. Lakini niseme hivi, tunatamani kutembea katika upya. Milango yetu hatutafunga. Watoto wetu, Wakristo wetu watakapoamua kurudi, tutawakaribisha, tutawaalika tena, njooni nyumbani mwa Bwana, wakikumbushwa na kusukumwa na Roho Mtakatifu. Lakini maadamu bado wako kule, wamekimbia majengo mazuri haya. Nisikia wengine wanasema kuna maturubai, si kama ni kweli. Tunatamani wasisali, wanapigwa na jua kule, warudi tu nyumbani. Mungu awasaidie, awaguse, lakini tunatamani kumhubiri Kristo wa amani kuanzia sasa. Hatutamani kutaja sana mgogoro, tunatamani kutaja sana upendo na amani, mshikamano na furaha. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Asante.